Kwanza naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa wafanyakazi wa mradi huu wa kimkakati kwa kutukaribisha na kutupa maelezo ya kina. Kwa kweli baada ya kupitia huu mradi na maelezo tuliyopata, kwa uhakika huu ni mradi wa kimkakati kwa taifa letu. Cha msingi kuna utaalamu wa hali ya juu sana katika ujenzi wa huu mradi huu, na ni mkubwa sana na una miradi midogo midogo kadhaa, lakini kizuri zaidi ambacho kimetufurahisha, wafanyakazi wengi hapo, wataalamu wengi ni Watanzania, na wale waliokuwa wanatupa maelezo ya kina, kila ukiuliza swali anakujibu kwa ufasaha ni Watanzania. Kwa hiyo licha kwamba hatimaye mradi huu utatusaidia kupata umeme wa kutosha, lakini pia unatujengea uwezo wa kuweza kutekeleza miradi mingine ya namna hii kwa miaka mingine ijayo, kwa sababu wataalamu tutakuwa tumewapata vijana wetu ambao wanafanya kazi hapa. Tunawashukuru sana Arab Contractors na joint venture yake wenzake kwa kuweza kuwafundisha vijana wetu kufanya kazi ya kujenga bwawa kama hili la Nyerere. Asante sana. Baraza la Taifa la Ujenzi ni kwanza kuja kuona mradi wenyewe uko namna gani, kwa sababu huu ni mradi wa kipekee ili tujifunze miradi mingine ikitokea namna hii, sisi kama Baraza la Ujenzi na tunasimamia sekta ya ujenzi, tutakuwa tunafanya shughuli zetu kwa namna gani. Lakini cha pili, huu mradi ni mgeni, ni vitu vipya hivi, na sisi Baraza la Ujenzi kati ya vitu ambavyo tunafanya ni kuweka standards au kuweka vitu ambavyo vinaweza kutumika baadaye katika ujenzi wa miradi kama hii. Kwa hiyo tumejifunza mengi sana, utaalamu ambao wanautumia hapa, na sisi kama Baraza la Ujenzi nafikiri itatusaidia sana. Tumejifunza kwamba huu mradi ni mkubwa, hauwezi kutekelezwa na kampuni moja peke yake. Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana. Kwangu mimi binafsi na wajumbe wenzangu, kwa kweli hii ilikuwa ni idea. Mawazo yalianza siku nyingi, lakini watu walikuwa wanaogopa. Walikuwa wanaogopa utekelezaji, lakini Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kweli tunashukuru sana kwamba hii idea ameivalia njuga na inatekelezeka sasa hivi. Na vizuri sana kwamba iko kwenye hifadhi ya utalii ya Nyerere National Park. Kwa hiyo kivutio cha kwanza ni utalii. Lakini kutakuwa na ajira. Jinsi ambavyo mradi unaendelea huu, kutakuwa na ajira nyingi sana, na bahati mbaya tu au nzuri labda, ingekuwa sio National Park hii, mji ungeanza hapa. Lakini kwa vile ni National Park, lakini kuna vijiji vya karibu nafikiri vitanufaika na mradi huu.
Ukiambiwa tu huwezi ukaelewa ukubwa wa mradi huu, huwezi ukaelewa nini kinaendelea kwenye mradi huu. Kwa hiyo board ya wakurugenzi pamoja na management tuliamua kuja kwanza kuona ukubwa wa kazi hii, nini kinahusika, lakini pia kuangalia maendeleo yaliyofikiwa. Na kwa kweli tulichokiona ni kitu kikubwa sana. Mradi ni mkubwa, tumeambiwa kuna miradi, ni mradi lakini kuna miradi ndani yake 10 inaendelea, na yote inaendelea vizuri na inaendelea kwa kuoanishwa kwamba mmoja usiende zaidi ya mwingine na kuwezesha mradi wote kuendelea vizuri. Lakini mbili, tusisitize kwamba tumeona juhudi kubwa ya kuwawezesha Watanzania kutekeleza miradi yao wenyewe sasa hivi na huko mbele. Na kingine ambacho ni cha muhimu sana, tumeona sasa taswira ya miradi inayotegemewa katika sekta ya ujenzi. Tulizoea miradi midogo midogo, lakini kwa miaka ya hivi karibuni tunaanza kuona miradi mikubwa ambayo kwa kiasi kikubwa sana inahitaji umakini sana katika kutekeleza. Mradi huu wa Stiegler's wa Nyerere Hydropower Project, mradi wa reli ya Standard Gauge, miradi mingine mingi ambayo imetekelezwa. Yote inaonesha mabadiliko ya aina ya miradi inayotekelezwa katika sekta ya ujenzi. Maanake unaweza ukaangalia kwamba ni wataalam tu wanafanya kazi, lakini pia huu mradi unawezesha watu wengine wa kawaida. Tumeona walinzi, lakini pia tumeona kuna watu wengine ambao wanafanya kazi zinazowezesha huu mradi kuendelea. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sisi tulichoona ambacho ni kikubwa zaidi ni namna Ya maamuzi mazito yanayoweza kufanywa na serikali na yakabadilisha taswira na yakabadilisha mategemeo ya Watanzania. Lakini muhimu zaidi pia ni jinsi Watanzania wenyewe wanavyohusika kwa kiasi cha weledi wa hali ya juu katika utekelezaji wa mradi huu.
Tunafurahi kutembelewa na ndugu zetu kutoka Baraza la Ujenzi. Leo wamekuja kujionea maendeleo ya mradi wetu na unavyotekelezwa na Watanzania, na tunawaahidi kwamba huu mradi utakamilika kwa wakati, kwa muda uliopangwa. Wameona mambo mengi kama walivyotoka kueleza, wameona ni mradi mmoja mkubwa, lakini unabeba miradi midogo midogo mingi takriban 10, 9 hadi 10, na wamejionea yote na ipo inaendelea na hatua za ujenzi. Wameshangazwa na maajabu ya Watanzania na pesa ni ya Watanzania, pesa yetu yenyewe ya ndani ikiweza kutekeleza mradi huu. Kwa hiyo kwa sisi inatupa moyo na morali wa kuendelea kufanya kazi na kujua kwamba tunaangaliwa na jicho la nje la Watanzania, ni tumaini lao Watanzania kuhakikisha umeme huu utapatikana kwa wakati. Sasa hivi vinavyoendelea kule kama mmejionea ni ujenzi wa tuta kuu umeshaanza, concrete tumeona imeshaanza, upande wa Power Waterways umeona excavation ilishakamilika na tunaanza na maandalizi mengine ya kuchimba surge tank. Tumeenda powerhouse tumeona excavation ile ukuta ya kuzuia maji yasiingie kwenye powerhouse ilishakamilika. Diversion wameiona na ilikuwa ndo yani tukio ambalo wamelifurahia zaidi, kile kitendo cha maji kuyachepusha maji ya mto Rufiji kuruhusu ujenzi wa tuta kuu ilishakamilika kwa 100%. Tumekwenda switchyard wameona ujenzi umekamilika. Kwa maeneo yote hayo na ni daraja la kudumu permanent bridge wamekwenda wameona. Kwa hiyo ni maeneo yote tumetembelea. Kulingana na uchache wa muda hatujaweza tu kutembelea eneo la Saddle Dam, lakini pia kule kwenye kingo ndogo ndogo za kuzuia maji yasitoroke na kwenye ujenzi unaendelea. Kutokana na muda umekuwa mdogo hawakuweza kuona, lakini maeneo mengi 90% wameyaona na wameridhika na kasi tuliokuwa nayo. Sasa tunapozungumza asilimia, na maana sasa tunakuwa tuna mipango kazi. Kila eneo lina mipango kazi yake. Ina maana tunapozungumza kwa mfano kwenye powerhouse, kwenye nyumba ambayo tunakwenda kusimika ile mitambo, almost 90% ishakamilika. Tunapokwenda kwenye power tunnel, zile tunnel ambazo tunapitisha maji kwa ajili ya kwenda kuzalisha umeme, karibia 70% ishakamilika. Kwa hiyo kila eneo lina mipango kazi yake na kila eneo lina progress yake. Kwa hiyo tukiangalia kiujumla wake takriban 60% zishakamilika. Tarehe 14 Juni 2022 saa 9 mchana Watanzania wategemee kupata umeme. Napenda Watanzania wajue kwenye mradi wetu 90% ni wazawa, ni Watanzania ndio tunaojenga mradi huu, na 10% ni watu kutoka nje. Na wale kwa sababu huu mradi ni teknolojia mpya tunatumia hapa ni teknolojia ya RCC pamoja na hizo mashine za kusukuma za kuzalisha umeme. Ni teknolojia sisi hapa Tanzania hatuna, ndio tunahitaji watu wachache kutoka nje. Lakini unaona shughuli zote zetu kwa tunaona kule, shughuli zote za uchimbaji, kuendesha yale maburudoza, tumeona yale maexcavator, tumeona zile traki, tumeona makreni, zote zinafanywa na Watanzania. Hata kwenye supervision ya quality zinasimamiwa na Watanzania.